Yanga. Na nakuthibitishia Yanga, nakuthibitishia ni mapunguzi ya goli. Yaani hizi 2-0. Hapo nimeonea huruma. Siangalia mwisho, naangalia ya mbele.
Unapigwa kila siku.
Si unanielewa? Yanga hawana uwezo. Yanga hawana uwezo wa kutufunga. Waje. Waje.
Dabi waje.
Narudia tena, Yanga hawana uwezo wa kutufunga. Ubaya. Ubaya. Wanavyotaka na sisi tunataka. Wanavyotaka na sisi tunataka.
Suala la TFF lazima watuambie ni kwa namna gani au ni nani ana makosa katika siku ile ya tarehe 8.
Ubaya ubwela.
Si unanielewa kaka?
Ubaya umerudi.
Mimi ninachoungana naye yeye ni ile namna ya TFF kukaa kimya. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao wanasimamisha jambo au wanasimamisha mechi halafu hawatoi sababu za msingi. Mimi katika hilo kweli siungani nao kwa sababu moja tu. Kama kuna makosa yalifanyika ya wazi kwa upande wowote ule wa klabu yoyote ile, ihukumiwe kutokana na mujibu wa sheria tulizojiwekea. Yaani kutokana na sheria tulizojiwekea sisi wenyewe, basi hiyo klabu ihukumiwe. Kwa sababu tunafahamu hatuwezi kwenda uwanjani siku ambayo timu mgeni anatakiwa kwenda kufanya mazoezi, unakutana na watu wana mapanga kama vile panyarodi.
Umeona?
Hatuwezi kukaa na panyarodi. Hii nchi haiongozwi kihuni na sisi sio panyarodi.
Sema, sema, sema.
Nchi hii ina utaratibu wake. Nchi hii ina uongozi wake wa football na kila za serikali. Tunakwenda kufanya mazoezi, tunakutana na polisi wanaongoza panyarodi na mapanga.
Ndio. Ndio.
Polisi wanazuia Simba siende kufanya mazoezi. Mabausa wa Yanga wana mapanga getini. Sasa yale imekuwa ni nini?
Nashangaa.
Ile sio panyarodi wale. Sisi hatuwezi kucheza mpira na panyarodi.
Wape, wape.
Sisi tunacheza mpira na wacheza mpira kama jana tulivyomaliza fainali. Ile sio ndondo. Hatuko pale haba Kenneth, hatupo Kenneth, hata hiyo Kenneth yenyewe inaheshimika. Ile hatupo hapo Kagera, hatupo Kagera ile, tupo pale Taifa. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi ninachotaka kukijua na ninachotaka ambacho kukifanya ni kwamba TFF na bodi ya ligi wanapaswa watuambie kwamba ni
Huyu anaongea kweli. Acha ushamba wewe mwana Yanga. Acha mwana Yanga ushamba. Acha ushamba mwana Yanga, mwache. Kwa yangu babu kweli.
nani mwenye makosa katika siku ile ya tarehe 8. Kama kweli mpira unaruhusu watu kukaa kwenye mageti na mapanga kama vile wanasakandezi, basi watuhukumu sisi Simba. Na kama mpira hauruhusu wahuni na bange zao kwenda kuvuta magetini na mapanga yao, basi wao wahukumiwe pila Yanga, wahukumiwe Yanga. Wito wangu kwa TFF, wanapaswa kuzingatia kuheshimu sheria na kanuni za vilabu walivyojiwekea. Na mimi ninachotaka ni kitu kimoja. Kama wanataka kutumia busara ya kwamba hizi mechi yani hizi timu ziende zikacheze uwanjani, sisi Simba hatuna matatizo na waje, lakini lazima wahakikishe kitendo cha kuchukua panyarodi waje pale basi. Na nachotaka kusema kitu kimoja pia, hawa panyarodi hao waliokaa getini siku hiyo na polisi wakawaunga mkono, tunataka tujue hawa panyarodi wametokea wapi.
Rodi ndio.
Hilo kama sio Yanga basi tunasema wao wapewe ushindi, hatuna shida na hilo. Lakini kama ndio panyarodi walioshirikiana na Yanga, wahukumiwe kutokana na mujibu wa sheria. Na kuhukumiwa kwao, na kuhukumiwa kwao, umenisikia bro? Kuhukumiwa kwao hawa wasipokonywe pointi hata moja. Kuhukumiwa kwao hawa wala wasiondolewe katika ligi. Hawa kuhukumiwa kwao tukutane tarehe 15. Ila mimi ninavyojua mimi, hawa wanakuja tarehe 15 na hamna shida.
Na shughuli imeisha.
Hawa wote wapishi wa pilau tu, Jumapili wanakuachia shughuli, wanakwenda kupika kwa jirani. Shida wanachokiogopa hawa, Elie Mpanzu. Unanielewa? Elie Mpanzu. Umenielewa vizuri? Mkemia anayepima akili za wazee. Yanga wazee wengi, akili hizo utapima wangapi? Ngoja basi tumalize bro. Mbona hapa nilikuwa nakuchukua kwa huyu nilikuwa nakataa.
Njoo uongee sasa.
Brother, mimi nimalizie na Simba yangu. Nimalizie na Simba yangu. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Bwana funga uende bwana hapa.
Simba! Nguvu moja! Simba! Nguvu moja! Sikia nikwambie, nimalizie na Simba yangu. Ubaya?
Ubaya. Sikiliza nikwambie kitu brother. Nataka nikwambie Simba, sisi ndio wenye Simba na Simba ndio wenye mpira nchi hii. Hao wengine wote wakulima walima wa mchicha tu pale chini. Sisi ndio wenye mpira nchi hii brother. Unanielewa vizuri? Si hatuna mashamba ya mchicha, tunakaa mjini na starehe zinakwenda. Sisi ndio watu wa mpira. Mwakani tunataka tujue jambo moja. Mwakani tunataka kuambia kitu kimoja. Watarukaruka kwanza, tutawakamata kwenye CRDB. Watake wasitake. Yaani huku na wakimbie, wataingia kwenye anga ya CRDB, watake wasitake. Tutapima miguu ya watu kama inafunza au kama miguu ile tayari ishakuwa ina pancha. Tutajua huko na kimbiza wana. Unanielewa vizuri? Lakini Budo kaamka usingizini. Umeelewa vizuri? Kaamka usingizini, shemeji yake kamuta kwenye dirisha. Kaamka, shughuli iko wapi? Shughuli iko uwanjani. Sisi kama wana Simba, sisi kama wana Simba hatuna shaka na hawa, tunawahitaji. Iwe tarehe 15 iwe kwenye CRDB tutakutana nao. Wametaka ubaya ubwela. Umeelewa? Na udugu umara. Sisi mwakani tunakuja na slogan nyingine ya Wazaramo hawa hawa ndio hawaponi kabisa. Baba, wachezaji wana miezi 6, leo tunakwenda finali. Miezi mingapi? Leo tunakwenda wapi? Finali. Sasa mwakani tuna mwaka mmoja, sio final, tunachukua klabu bingwa, tunachukua kila kitu na katika kocha bora duniani. Unajua katika kitu ambacho nani na basi Baka nao wananiuzi. Wanakuja kumtaka Fadil Baka nao. Wameharibu wewe. Asante sana.
Shati kalia hapo. Shati kaa hapo.
Ubaya. Ubaya.
Hapo wapinzani.
Ubaya.
Anachoongea.
Yaani mimi huko kote sipo.
Wewe kama unajua kuongea si njoo hapa.
Manunguniko yangu mimi ya jana.
Unapiga piga kelele pembeni, njoo hapa uongee.
Refa jana hajatufanyia fair upande wa Simba.
Pembeni ya maiki. Ah, vipi hawa?
Jana mpira tumecheza. Jana aliyecheza mpira ule ni nani? Ni refa. Lakini kombe lile ni letu kabisa. Kwa kuangalia kabisa kombe lile ni letu na tumenyang'anywa kombe hivi hivi wenyewe tunaona.
Kweli la kwenu lipo. Lipo Msimbazi.
Uongo uongo. Hivi kweli watutolee kiungo mshambulizi kweli unategemea nini hapa?
Yule kiungo mkabaji sio
Kiumbe mkabaji.
kurekebisha.
Umenielewa vizuri eh? Hakuna, hatuna uwezo mdogo. Moja jambo jana pale limeonekana na mpira umeonekana.
Kaka Katundu, njoo hapa. Njoo hapa kaka Katundu.
Mpira una kiwango.
Nataka nikupigie.
Ila mimi na imani, sina imani na yule refa aliyotuchezeshia ule mpira. Refa sina imani nayo. Hiyo tu. Refa jana katuua. Refa ametuua jana, ametuumiza refa kiasi kikubwa. Lakini jana watoto wangu kina Kamara kadaka vizuri mpira, Kapombe kacheza mpira vizuri, au watu wamecheza mpira vizuri. Lakini mimi refa ndio alonishambulia jana na refa sina imani naye. Lakini timu yangu sina nachoidai. Yaani mimi timu yangu imewajibika jinsi inavyotakiwa. Sina deni kwa yoyote wala kocha wala timu. Timu ninayo na ninatamba nayo. Ubaya ubwela. Yanga mimi nawaita karibuni Yanga. Na nakuthibitishia Yanga. Nakuthibitishia ni mapunguzi ya goli. Yaani hizi 2-0. Hapo nimeonea huruma.
Mwaka gani?
Siangalia mwisho, naangalia ya mbele.
Unapigwa kila siku, magoli.
Si unanielewa? Yanga hawana uwezo. Yanga hawana uwezo wa kutufunga. Waje.
Pigwa kila siku.
Waje.
Maombi.
Narudia tena, Yanga hawana uwezo wa kutufunga. Ubaya. Ubaya. Wanavyotaka na sisi tunataka. Wanavyotaka na sisi tunataka. Naomba nisikize vizuri. Wanavyotaka Yanga na sisi tunataka. Watakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea. Nimemaliza mwandishi.